Haleluya, haleluya, shalom, shalom, shalom wapendwa. Natumai mko sana, natumai Bwana mwahifadhi amewalinda na ako nanyi hadi wakati huu. Kwa majina naitwa Onyango Erick, niko na furaha kushiriki neno la Bwana. Najua kwamba Bwana ako na jambo kwa ajili ya maisha yako. Kuna kitu ambacho kimenishangaza sana. Siku hizi watu wanakufa tu ghafla. Unasikia tu ulikuwa na mtu ulimuona jana, yani unasikia aliumwa na kichwa, aliumwa na tumbo, alisikia joto, kupelekwa hospitalini ameaga. Baki inanishangaza sana. Vifo vya siku hizi si ati ulikuwa unatarajia aligonjeka kwa muda, yani imekuwa tu yani ghafla ghafla. Na hii inafanya tukuwe na hiyo mawazo ya kumrejelea Bwana, maana hujui wakati wako. Nimeshuhudia takriban miezi miwili hivi. Vifo ambao nimekuwa nashuhudia ni vifo wako wagonjwa. Unaona mtu leo, kesho unaona kitabu chake. Baki unajiuliza ni nini inafanyika. Unahitaji Mungu katika maisha yako. Unahitaji uwe tayari wakati wote, maana hujui wakati ambapo kipenga italia yako ya kujiunga na muumba wako. Leo nataka niongelee kuhusu msimu wa mfinyo wa maisha. Msimu wa mfinyo wa maisha. Msimu tunaifahamu vyema. Tukiongelea msimu ni ya muda fulani. Kwa hivyo kuna shida, kuna mateso, kuna shida ambayo inakuja kwa muda mfupi. Ndio maana wengi wanasema kwamba shida haikawii. No situation is permanent. Kwa hivyo nikisema kwamba msimu wa mfinyo wa maisha, namaanisha ile wakati ambapo maisha mambo imekuendea mrama, mambo imekukaba koo, unajaribu, mambo ni magumu, unajaribu kila bidii, kila mbinu, lakini haufui dafu. Ni hiyo msimu. Unaomba lakini hauoni matokeo, unafunga lakini huoni matokeo. Hiyo ni hiyo msimu ya mfinyo, na kila mmoja wetu lazima tupitie hiyo msimu wa tabaka yote ile. Lazima upitie hii wakati ambao maisha ni magumu. Unajaribu kadri ya uwezo wako, lakini hauoni mafanikio, maana ni wakati, ni msimu ambao huja na inapita. Kwa hivyo naongelea kuhusu msimu wa mfinyo wa maisha. Unajua tukiongelea kuhusu mfinyo ni ile hali ambao umekabwa sana, ni ile wakati ambao umefinywa sana, madeni kila kona, unajaribu hii haifaulu. Hiyo ni wakati wa mfinyo. Ni wakati ambapo uko na wasiwasi, ni wakati ambapo moyo wako hujatulia, ni wakati ambapo maisha yako mambo inaenda wanasema msegemnege. Hiyo ndio wakati ya mfinyo. Wakenya wakati huu, wakati wanapanga bajeti, ukifuatilia bajeti yote ni mfinyo. Itakunyima raha, itakufanya ukose amani. Hiyo ni mfinyo. Kitu ambacho kinakunyima uwezo ya kufurahia maisha inakuwa ni mfinyo katika maisha yako. Ni kitu ambacho kinaleta hali ya taharuki, inachokesha moyo, inafanya moyo wako inaumia. Hiyo ndio vitu ambavyo vinafanya uhisi vibaya sana. Ni ile msimu ya mateso, ya changamoto. Hiyo ndio tunaita msimu wa mfinyo wa maisha. Na unajua, twende moja kwa moja kwa Biblia. Nataka tukuwe na tabia ya kudondoa Biblia. Vijana wanajua sana kudondoa jaba, zile mbaya wanatupa. Kina mama wanajua vizuri kudondoa. Nafurahia sana wakati huu watu wamekubali zile mboga za kiasili. Ukienda kila pembe ya Kenya utapata hizo mboga za kiasili, na zile pale pia ni kudondoa. Wanatoa zile mbaya, wanabakisha nzuri. Pia maandiko lazima tujifunze kudondoa, maana Biblia tuambia tuchambue Biblia. Kwa hivyo funzo zetu tunatoa kwa Biblia ili ujue kwamba chochote unachopitia ni jambo la kawaida. Paulo anasema kitabu cha Wakorintho wa pili, kitabu cha Wakorintho wa pili Mlango wa 4 mstari ule wa 8. Wakorintho wa pili, waraka wa Paulo kwa kanisa wa Korintho sura ya 4 mstari ule wa 8. Maandiko yanatuambia daima twapata taabu, lakini hatugandamizwi. Twapata mashaka, lakini hatukati tamaa. Twateseka, lakini hatuachwi bila msaada. Na ingawa tumeangushwa chini, hatukuangamizwa. Mungu abariki neno lake. Kwa hivyo Paulo anaambia kanisa kwamba daima, anaanza na daima. Unajua mahali daima inatumika, inatuonyesha ni ile hali ya mazoeo, ile hali ya kawaida, ile hali inaendelea. Kimombo inaita consistency, perpetual, daima. Paulo kwa hivyo akianza na daima, anatuambia ni kitu cha kawaida. Ni kitu cha kawaida, ni kitu ambacho kitatukumba. Anasema daima, kitu ambacho ni permanent. Hakuna mtu anaweza kukwepa shida. Kwa hivyo anaambia kanisa daima, anaandaa kanisa kwa hayo, kwa magumu, kwa mateso, anaandaa kanisa. Kuna somo nilikuwa hapo awali ya kusema maandalizi kwa shida. Kwa hivyo pia anaandaa kanisa wa Korintho. Anawaambia daima tuwapata tabu, lakini hatuangamizwi. Tutapata tabu, tutapata tabu, tuwapata tabu. Kwa hivyo ukiangalia hii ni present tense. Kwa hivyo haya ni vitu ambavyo vinajenga maisha. Tuwapata tabu. Kwa hivyo tabu ni kitu ambacho kinakunyima amani. Tuwapata tabu. You are troubled. You are anxious. Uko na wasiwasi, uko na tashwishi, moyo wako hujatulia. Hiyo ndio tabu. Pengine tabu ni magonjwa, pengine tabu ni madeni, pengine tabu ni ugomvi, pengine tabu ni ile mazingira ambayo uko. Tabu, tuwapata tabu, lakini hatuangamii, hatuangamizwi. Kwa hivyo hiyo tabu haitakuangamiza, hiyo shida haitakuangamiza. Ndio maana anasema kitabu cha ya Malachi chapter 3 verse 6. Anaambia Malaki, anaandika, anasema sisi wana wa Yakobo hatutaangamia. Chochote kile ambacho unapitia hakitakuangamiza. Hiyo ugonjwa ambao uko nayo haitakuangamiza. Kitu ambacho kinakukumba hakitakuangamiza. Hiyo taabu haitakuangamiza. Hiyo taabu haitakuangamiza. Umechoka moyo, hautaangamizwa. Nataka nikwambie wewe ni mtoto, wewe ni mbegu teule. Mbegu teule ya Bwana haiangamii. Hautaangamizwa. Watainuka juu yako. Maandiko yanasema watainuka, lakini Bwana atawatawanya. Hautaangamia. Uwe mdhaifu vipi, hautaangamia. Ukuwe hauna usemi, hautaangamia. Ukuwe unaishi katika mitaa mabanda, hautaangamia. Maana Bwana yupo na anajali maisha yako. Tabu itakuja. Hii na anasema daima itakuja. Kama haijakuja kwako, iko njiani yaja. Lakini kitu ambacho unahitaji, egemea Bwana, maana yeye ndiye ataweza kukunusuru. Inaendelea, tuwapata mashaka. Nilikuwa naangalia mashaka kwa undani, nikajua hii mashaka ni ile ugumu. Niko kwa mashaka, hakuna yule ambaye anakusaidia. Uko kwa mashaka, uko na ndugu jamaa, marafiki ambao wako na uwezo wa kukusaidia, lakini wale ndio wanakucheka. Hiyo ni mashaka. Unaenda pale Kenya, tuko mashakani. Ukiangalia viongozi wetu wako biashara, Kenya iko kwa minofu, wanaenda pale kuangalia vile wanapora. Tuko kwa mashaka. Viongozi wetu wafungua kinywa, tuko mashakani. Hatuna upinzani, tuko mashakani. Mashaka, uko peke yako, ukitafuta msaada Hakuna yule ambaye anapokeza msaada kwako. Hiyo ni mashakani. Unaogopa utekaji nyara, vijana wadogo wanauliwa kiolela. Hiyo ni mashakani. Biblia inasema uko mashakani. Tuwapata mashaka, tuwapata mashaka, tunapata ugumu. Wanaongeza ushuru, hiyo ni mashakani. Bidhaa muhimu, hiyo ni mashakani. Mashakani hospitalini, mashakani katika vyuo vikuu, mashakani kila mahali. Tuko mashakani, lakini hatukati tamaa. Kitu ambacho tunafaa kama Wakenya, kama watu wa Mungu, tusikate tamaa. Hiyo mashaka ni ya msimu, tusikate tamaa. Biblia inasema kitabu cha Mhubiri 9 kwamba mbwa aliye hai ni bora kuliko simba aliyekufa, maana kuna matumaini kwake. Kwa hivyo kama we bado una pumzi, nataka nikukumbushe kwamba usikate tamaa. Pale mbeleni unaweza kuona giza, lakini usikate tamaa. Unaweza kuona kwa kweli sioni nuru, usikate tamaa. Katika hiyo mashaka usikate tamaa. Usikate tamaa kwa uongozi. Nimeona watu wengi sana wanasema kwamba hao hawataenda uchaguzi, wamekata tamaa kwa uongozi. Nataka nikuambie usikate tamaa. Kuna remnant Bwana atainua. Kuna watu wameacha kulingana yale yanatendeka katika makanisa mengine, mambo ya usherati, mambo ya ushoga, mambo ya vile watu wanapigania madaraka kanisani, wamekata tamaa. Nataka nikuambie usikate tamaa kwa Bwana, maana yeye hakuna siku atakuachilia. Usikate tamaa, usikate tamaa, usivunjike moyo, usikate tamaa. Inazidi kwa kutuambia tuateseka, lakini hatuachwi bila msaada. Ndio tunateseka. Ukiangalia hapa wakati wa ubomozi wanakuja tu hapa mitaa mabanda, hiyo ni kuteseka. Hawajali, hawajali. Kila shamba wananyakua. Wakati nilikuwa kijana tulikuwa na uga nyingi za kufanya zoezi, siku hizi hakuna, maana kuna mtu ajali. Tuateseka, hakuna serikali haitusikii. Tunawaambia hii mfumo haifanyi, tunawaambia tunahitaji uwazi. Vijana wanauliwa, wanasema hii mswada ni kali sana, vijana wanauliwa. Maana Biblia tuambia kwamba twateseka, maana wametia pamba masikioni na kufikiria vile wanaiba, wanunue mandege, manyumba kifahari, waende likizo katika nchi za ughaibuni, wafiche pesa, wafanye biashara na pesa za umma. Twateseka sana. Watoto wanakosa kwenda shule, twateseka sana. Ukienda hospitali za umma, dawa ni shida. Unaenda pale umeandikiwa dawa 10, zote haziko pale, unaenda mpaka mjini. Twateseka, twateseka, lakini hatuachwi bila msaada. Msaada wetu upo. Unajua twateseka ni wakati ambapo kuna ugomvi. Wanasema you are here to be seen but not to be heard. Wanaangalia unatoka wapi, funga domo. We unaweza hata ukiwa na wazo nzuri, funga domo. Twateseka. Ukitaka kuinuka kidogo, wanakata kichwa. Ukitaka kukuwa na mawazo ambayo inaleta maendeleo, unatupiliwa nje. Twateseka, lakini hatuachwi bila msaada. Wakati tunateseka, hatuachwi bila msaada. Ukiangalia wana wa Israeli waliteswa sana, kazi yao ikaongezeka maradufu, lakini Bwana alikuwa anatazama. Ukisoma kitabu cha Kutoka 3, Biblia inasema kilio cha wana wa Israeli kilifikia Bwana. Walikuwa wanateswa sana, lakini hawakuachwa bila msaada. Bwana akateremka mwenyewe.
Akashuka chini na akawakomboa. Wakati unaona mambo ni magumu, wakati unateswa, unaenda kutafuta kazi, umehitimu vizuri, umefuzu vizuri, wanakuambia babako ni nani, umekuja na nini? Kuna kani nilikuwa naenda kutafuta kandarasi, unaambiwa ndio hii, stakabadhi zako ziko sawa. Unaambiwa sasa kijana, unatuacha aje? Unatuacha aje? Hiyo inaitwa ongo. Wanakuambia unatuacha aje? Tuachie hata 100,000, tuachie hata 200,000. Kwa hivyo ofisi za serikali, hiyo ni ile hali ambayo unateseka. Uko na vyote lakini unanyimwa kandarasi. Hiyo ni kuteseka. Umeenda mpaka chuo kikuu, unaenda pale, yule ambaye anachaguliwa ni mtu ambaye umemzidi na kila kitu. Hiyo ni kuteseka. Nataka nikuambie mpendwa, Bwana msaada wako yaja. Mungu atakupa kitu ambacho kitakupanguza machozi. Mungu atakupa nafasi ambayo itakutosheleza. Bwana atakupa chochote kile ambacho kitakuwa cha maana kwako. Unajua kuna watu wanapewa vitu na vina maana. Wanapewa cheo, inakuwa ndio inawaletea msongo wa mawazo. Bwana atakupa kitu ambacho kitakupa furaha ya moyo wako. Maandiko natuambia twateseka. We are persecuted. Kanisa inateseka. Ukiangalia wanashambulia vyuo vikuu ambazo zinafunza mambo ya kidini. Ukiangalia kwote, cyber kama zote zinafundisha watu, ni college ya kompyuta, lakini unapata watu wale ambao inaambiwa ati haijasajiliwa. Unajiuliza, kwani ni Kenya tu? Marekani dini na state ziko tofauti. Ni hapa Kenya ndio state inasimama kwa madhabahu, inawaambia funga hii, funga huyu, toka hapa. Tumeona hata mchungaji Ang'ang'a ako madhabahuni anahubiri. Polisi wanakuja pale wanasema funga, funga hii speaker, funga hii, funga hii, nasitisha mkutano. Yaani Mungu hajaheshimiwa katika taifa la Kenya. Wanasiasa wanabadilisha madhabahu kuwa zile mahali ambapo wanapiga siasa. Twateseka. Twateseka. Wanasema wanataka kuleta mswada. Walileta. Kuna mswada ililetwa na Mungatana ya kugandamiza kanisa. Twateseka. Lakini maandiko inasema hatutaachwa bila msaada. Wakati mambo inaenda magumu, hatutaachwa bila msaada. Twateseka kukimu maisha, twateseka kuleta. Kuna watu hata wanakula mlo moja kwa siku. Hiyo ni mateso, lakini nataka nikuambie hautaachwa bila msaada. Kwa sasa wanafanya vile wanataka, maana wako madarakani. Wanavaa viatu vya pesa nyingi, wanavaa suti ya pesa nyingi, wanavaa mishipi ya pesa nyingi, wanavaa saa za mamilioni, maana wako madarakani. Tunasema wako mafutani, lakini msaada wa watu wa Mungu iko. Msaada wa watu wa Mungu iko. Twateseka ndio, lakini msaada wetu upo. Paulo aliyeandika hii alitesa kanisa. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 9:1, alitesa kanisa. Alikuwa anaendea katika vyumba vyao, anaenda pale sebuleni, anaenda faragani, anawatafuta katika miji. Alikuwa anawatesa, lakini kuna siku msaada wa watu ilifika. Mungu akakutana akienda Damascus, akamwambia Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Na Bwana akamgeuza kuwa mtume ambaye alikuwa shupavu, ambaye alikuwa gwiji. Maana Biblia inatuambia msaada wa watu ilifika. Tesa watu vile unaweza, maana we ni mbunge, maana we ni gavana, maana we ni seneti, maana we ni rais, maana we ni waziri, maana we ni mwakilishi wa wadi, maana we ni mwakilishi wa kike. Nataka nikuambie msaada wa watu inafika. Twateseka, lakini msaada inakuja. Msaada wetu iko njiani. Msaada wetu.
Ukiona watu baka wanaweka watu kwa jeneza, ni maana wameteseka. Wanatamani kifo cha mtu. Wanasema, oh, laiti huyu ndiye angeaga. Laiti huyu Bwana tujibie maombi. Hii maombi tuliomba, lakini tunataka utujibie ile ingine. Maana watu wanateseka. Kila mahali watu wanateseka. Watu ambao walipiga kura kwa mrengo yote wanateseka. Waliopiga na wasiopiga wanateseka. Maana watu wanateseka. Lakini Biblia tuambia hatuachwi bila msaada. Tesa watu vile unaweza, lakini msaada wao itakuja kwa njia ajabu sana. Mfalme Nebukadneza alitesa wana wa Israeli, lakini maandiko yanatuambia Bwana akatumia Cyrus, mfalme wa Persia, kukomboa wana wa Israeli. Ndio maana ukisoma Isaia ni 45 ama 45 inaangazia huyu mtu ambaye anaitwa Mfalme Cyrus. Bwana alileta msaada kupitia mfalme mpagano. Maana msaada inakuja. Msaada wa watu iko njiani. Furahia sana. Nunua baka mandege, lakini msaada wa watu iko. Bila unapora hazina, jua msaada wao iko. Bila unajifanya wewe ni mjanja, ubadhirifu wa fedha, msaada wa watu iko. Msaada iko njiani. Hatutaachwa bila msaada. Hatutaachwa bila msaada. Ongeza sana. Ongeza ndo ununue. Angusha makampuni ndio uzinunue. Fanya vile unaweza. Patia wale vibaraka vyako kandarasi vile unataka, ili muongeze mapato yenu. Tuzidi kuwa watumwa wako. Lakini nataka nikuambie, haitaenda mbali. Msaada wa watu iko njiani. Maandiko yanatuambia ni ingawa tumeangushwa chini, hatukuangamizwa. Tunaangushwa chini. Kuangushwa chini ni nini? Ni zile vitu ambao ulikuwa unaweza hauwezi tena. Mavazi ulikuwa unaweza kununua hauwezi tena. Vitu ambao ungeweza kununua hauwezi tena. Hiyo umeangushwa chini. Zile kampuni ambazo wakulima ambao sasa kuna wale wakora ambao wanaagiza vitu nje, hiyo ni kuangushwa chini. Ukiangalia kama mali kama Nyanza, serikali zile za Tanzia zilikuwa zinahakikisha uchumi ya Nyanza inaanguka kwa ajili ya msimamo ya kisiasa. Ukiangalia mambo ya sukari ni kuangushwa chini. Wanajua hizi kampuni zikisimama wima hatutakuja tena kuambia hao tunataka, tunawapea, tunawafadhili. Toka pale mwanzo inakuaga tu sukari, serikali sukari, serikali sukari. Hakuna serikali inataka hizo viwanda viimarike. Maana tutakuja kupiga siasa wapi? Tutakuja kusema nini? Tutakuja aje Mulembe Nation? Kuangushwa chini. Kuna watu wanakuangusha chini kwa njia ya ajabu. Kuna watu wanakuwekea fitina. Kuna watu wanakuonea gere. Yaani wataki ufaulu. Kuna story nilikuwa nafuatilia leo. Kijana ameenda ng'ambo, ameng'ang'ana sana, amesomesha watoto wa shangazi yake. Alafu siku anatembea nchini, shangazi yake anamwekea sumu kumwangusha chini. Itakuwa sehemu yako. Hakuna adui atakuangusha chini. Hakuna yule atakuangusha chini. Maana Bwana atafanya usimame wima. Kuangushwa chini ni ile tunaita let down. Mtu alikuambia, oh, leta stakabadhi yako nipeleke katika kampuni. Uona mpea anakisha jiko nayo. Kuna mtu alikuambia nitakuoa, akakaa miaka 5 anakudanganya, alafu anaenda anaoa mwanamke mwingine. Alikudanganya vizuri, nisomeshe, we unajua ni mapenzi. Ndio maana unaona visa vingi vya mauaji. Ni maana kuna mtu anafeel amekuwa let down. Niliekeza kwa mahusiano, Alafu baadaye mtu anakuambia wewe si type yangu. Wewe sasa si type yangu. Mimi nimewekeza, nimechukua mkopo nalipa mkopo. Alafu unaniambia mimi sasa si klasi yako. Biblia tuambia wakati ambapo maisha inakufinya, kuna wakati hiyo maisha ikikufinya usitafute njia mkato. Kuna watu wakati huu maisha inawafinya wanatafuta wale mashuga dadi. Kuna hata hapa Nairobi vilabu vya mashoga. Vijana wanaenda pale, wanajua pale nitaenda nitolewe pesa. Unaharibiwa nyuma, unapoa pesa ikusaidii. Wakati wa shida usiende njia mkato, usianze miadarati, usianze biashara ambazo zitakuletea aibu, zitakufanya ufungwe miaka nyingi. Wakati wa mfinyo usitafute njia mkato. Wakati wa mfinyo maisha inakufinya. Nimesema ni msimu. Hiyo wakati maisha imekufinya sana, ujue kwamba Bwana ako pamoja nawe. Maisha imekugonga chini sana. Kuna wakati umekaa kwa moyo bako umechoka. Umejaribu kila kitu umechoka. Hiyo ndilo wakati maisha imekufinya chini, imekukaba koo. Hautaangamizwa, hautabanduliwa, hautaangamia, maana Bwana ako pamoja nawe. Hautaangamizwa. Maisha imekufinya chini sana, unashindwa hata kupumua. Haujui chakula itatoka, chakula ambayo utakula cha mchana, cha jioni na kiamsha kinywa haujui. Haujui kama watoto wako wataenda kesho shule. Haujui kodi itakuja namna gani. Hiyo ni maisha imekufinya chini. Biblia inasema tunafinywa chini. Haujui. Haujui huduma yangu itakuwa namna gani. Huduma yangu baipanuke, inazidi kuanguka. Ni maisha inakufinya chini. Kuna watu wameacha Mungu maana maisha imewafinya chini. Tukiangalia, nilikuwa nakwambia ni daima. Maana Biblia tuambia ukisoma Zaburi 36 mstari ule wa 19, Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi. Kwa hivyo lazima ufinywe chini, lazima ugandamizwe, lazima upitie tabu, lazima mashaka ikuwe juu ya maisha yako. Lakini Bwana anamkomboa kutokana na hayo yote. Wakati maisha inakuweka chini, ukiangalia Ayubu, maisha ilimweka chini sana, mpaka anasema nikitembea mitaani vijana wananichekelea, nikipita hakuna heshima. Ananuka, mke wake anamwambia wewe laani Mungu ukufe. Juu maisha imemweka chini. Yakobo, mi husema kama Yakobo Mungu alimuinua, Mungu pia wewe atakuinua. Yakobo alikuwa mahali pabaya zaidi. Yakobo ako pale Betheli. Kijana hana mbele wala nyuma. Mlala chali, mlala hoi, ana kitu. Hebu angalia maombi ya Yakobo. Anaambia Bwana, nipe tu chakula, kitu cha kuingiza kinywani. Nipe tu chakula. Nipe tu chakula. Nahisi njaa, nipe tu chakula. Nipe mavazi. Yaani Yakobo alifika mahali anaomba Mungu mavazi. Sijui siku gani wewe uliomba mavazi. Maana kuna mavazi ya kila bei. Leo Ijumaa kuna mahali mavazi ya shilingi 25. Kuna mavazi ya shilingi 10. Ukitembea pareli kuna mavazi ya shilingi 10. Yakobo alikosa hata hiyo 10. Yakobo alikosa hata ile choma, katakata, chapati madondo alikosa. We bado hujasota. Kijana tuliza, bado hujasota. Yakobo alisota kusota. Yakobo alifinywa na maisha kwa chini. Mpaka anaambia Bwana, niwezeshe tu nifike kwetu, niweze kupata angalau hata kama napata zile odeo. Yale ni mabakishi yale ya ugali. Yaani kitu cha kuingiza kinywani.
Mungu nisaidie nifike tu, nisaidie nipate kitu. Tumbo inaumia, mavazi yangu imeshara ni vitambara. Hujafikia hapo. Yakobo alifika pale, maisha imemfinyia chini, maisha imemkaba, maisha imembonda Yakobo. Lakini Bwana, Biblia inatuambia maisha imekufinyilia chini, tumeangushwa chini, hatukuangamizwa. Yakobo hakuangamia. Licha hayo mateso, licha hayo maisha magumu, Yakobo hakuangamia. Maandiko yanatuambia alibarikiwa sana mpaka akakuwa na kambi, akakuwa na watu wengi, wafanyikazi wengi, mali chungu nzima. Mtu mpaka anapea watoto wa Yakobo urithi. Amepatia watoto wake, anapea vijana wa wajukuu wake. Yule mtu ambaye alikuwa anaomba tu kashati, yule tu alikuwa anaomba tu kaptula, yule alikuwa anaomba tu chakula. Chakula kijana alikosa, maisha ilimweka chini. Lakini tunaambiwa hatuangamizwi. Maisha inaweza kukuweka chini mpaka ushuku Mungu, ukatae Mungu, ubadilishe dini. Kuna watu wengi wanasilimu si ati maana wamechukia Ukristo, mapito yao. Wanasema hapana, sijaona mpenyo. Kuna watu wameacha kanisa maana maisha imewaweka chini. Wameacha kwenda ibada maana maisha imeweka chini. Unaenda kanisa uone utofauti. Hata mi kuna siku nilikuwa na hiyo msukumo. Unakaa nyumbani, unajiandaa, unajiuliza iko utofauti? Nikienda nisipoenda iko tofauti? Ni vile maisha inakufinya chini. Maisha inaweza kukufinya chini mpaka uchukie Mungu. Maisha inaweza kukuweka chini udharau Mungu. Maisha inaweza kukuweka chini uweze pale kukuwa mtu ambaye ako na tashwishi na Mungu. Ujiulize, ni Mungu ama si Mungu? Twende kwa Biblia. Angalia mtu kama Yohana Mbatizaji, mtu ambaye ameandaa njia kwa Kristo, yule ambaye amebatiza Yesu, yule ambaye kuna unabii ilitoka juu ya maisha yake. Maisha inamweka chini, anauliza mitume wale wafuasi wake, nendeni muulize Yesu kama ni yeye ndio Mesia ama tutarajie mwingine. Maisha yani nakufanya unashuku Yesu. Yohane Mbatizaji alishuku Yesu, maana ile alikuwa anapitia pale korokoroni, niko pale kwa jela, maisha yangu inaenda kuisha nikiwa kwa jela. Je, wewe ndio Mesia? Maisha ndio ilimweka, ilimfinya chini. Maisha ilifinya jamaa chini mpaka anashuku Yesu. Kuna watu wameshuku Yesu kwa ajili ya mapito ya maisha yao. Kuna watu walianza kanisani, walikuwa washemazi, walikuwa wachungaji, walikuwa manabii, lakini sasa ndio walevi. Unauliza, anasema usiniambie mambo ya Mungu. Unaenda pale kufanya ujilisi, wanakuambia mambo ya mahubiri tutaki hapa. Kuna wengi unakutana nao, vile mtu anaongea unajua huyu alikuwa kanisani, huyu alikuwa mhudumu, lakini kitu ambacho kilifanya maisha yalimfinya chini. Unasikia tu vile anaongea, unajua huyu sitipoteze wakati naye. Maana kitabu cha Waibrania inatuambia 6, usipoteze wakati na mtu ambaye ameacha imani. Maana kumrudisha kwa imani ni ngumu. Yule ambaye alikuwa mchungaji, kumrudisha kwa imani ni ngumu. Yule ambaye alikuwa anajua kufunga, kumrudisha kwa imani akianguka ni ngumu. Nenda kwa mwingine, utapoteza wakati wako, ataleta ubishi na hakuna msaada ambao utampa. Maisha ya kukufinya chini itakufanya uweze hata niseme, unaweza hata kumlaumu Mungu. Kweli Mungu ndio uliniita, mbona huduma iko stagnant, imesalia pale pale katika hali ya wastani? Mbona sipigi hatua? Wengine wanafungua matawi, mi niko pale. Wengine wanainuka, Mi niko pale. Wengine kanisa yao wanaongeza, mi niko pale. Tulianza na Mwai yake anaidiwa milioni 120. Mimi hata mbunge, hata mwakilishi wa wadi hajaingia kanisa langu. Tulisoma naye theolojia, yeye amepiga hatua. Unajiuliza, Bwana, uliniita kweli? Uliniita kweli? Haya ndio alimfanyikia Yeremia. Yeremia anauliza Mungu, Mungu ulinidanganya. Ulinidanganya. Uliniambia huduma itakuwa rahisi. Uliniambia mambo itakuwa nywe. Uliniambia kwamba nitahubiri mataifa. Umeniita nabii wa mataifa, lakini ile moto napitia, maisha inamfinya chini. Jamaa anaambia Bwana, ulinidanganya. Wewe ulinidanganya. Huduma itakuwa rahisi. Uliniambia itakuwa nywe. Mimi ni wa mataifa, nitakuwa pale na nalakiwa kama Owuor. Uliniambia mimi nitakuwa napokelewa kama Ezekiel, nitakuwa napokelewa kama wale wachungaji wakuu. Umeniambia mimi ni wa mataifa, lakini mbona hata mtaa yangu sipati heshima? Yeremia alimlaumu Mungu kwa ajili ya maisha kumgandamiza. Baka anajaribu kuacha huduma. Bwana anamwambia nimekuita. Asipohubiri anasikia moto katika mifupa yake. Hata mimi nikikataa kuhubiri, mimi hukosa amani. Nasema leo sihubiri, lakini nakosa amani mpaka niachilie neno la Bwana. Maisha inakufinya chini, unajiuliza faida iko wapi? Kuna wakati maisha ilifinya mitume chini, mpaka akauliza Yesu, tumeacha watu wetu, tumeacha biashara, tumeacha mashamba kukufuata, faida yetu ni gani? Yesu akamwambia usijali, utapata mara 100. Maana Biblia tuambia mateso ya mwenye haki ni mengi. Maisha kukufinya chini inakuwaga kwa msimu. Wako wengi, shida ni kwako. Wacha wakati maisha inakufinya chini unafanya nini? Unajua nikihubiri bila kukupa suluhu hakuna kitu ambacho nafanya. Kwa hivyo leo nataka nikuambie, wakati msimu huo maisha yamekufinya chini, wakati ambapo maisha imekukalia ngumu, ufanye nini? Wakati maisha imekukalia hard, ufanye nini? Cha kwanza, lilia Mungu. Nataka ulilie Mungu. Biblia inasema wanyonge walimlilia Bwana. Ukisoma Zaburi 34, unajua na nakili kutoka Daudi, maana huyu mtu maisha yake ilikuwa hii. Maisha ilikuwa inamfinya sana. Anafinywa nyumbani, anafinywa na mfalme, anafinywa mpaka na watoto wake. Jamaa mpaka anatoroka. Yaani maisha imekufinya, mapinduzi haitoki nje, mapinduzi inatoka kwako. Kijana yako ndiye anakutoa madarakani, kijana yako ndiye anakutoa. Vijana wanasema wanakutoa, unatoka mbio. Kijana yako anakutoa tara, kijana yako anakutoa tara, mfalme anatoka mbio. Hii ni maisha inamfinya. Badala kuwe pale ikuluni, ako pale anakimbia. Huyu ni jamaa alikuwa anajificha kwa mashimo kama panya. Maisha imemfinya sana. Jamaa mfalme anataka kumuua mara kadhaa. Ni maisha imemfinya sana. Zaburi 34:14. Biblia tueleza 30, Zaburi 36:6, samahani si 8. Zaburi 34:6. Ulilie Bwana wakati ambapo maisha inakufinya. Maskini alimlilia Mwenyezi Mungu naye akamsikia na kumwokoa katika taabu zake zote. Nimesema tuko katika taabu. Maskini, najua we ni maskini. Kuna kitu uko na upungufu. Unajua maskini si tu ya pesa. Kuna mtu ni maskini ya mawaidha. Kuna mtu ni maskini ya mahusiano. Kuna mtu ni maskini ya vitu vingi sana. Yeye amepungukiwa na amani. Biblia inatuambia maskini alimlilia Mwenyezi Mungu naye akamsikia na kumwokoa katika taabu zake zote. Mtu maskini unafinywa, maisha imekufinya sana. Jawabu ni kumlilia Bwana. Wana wa Israeli walimlilia Bwana. Ana alimlilia Bwana. Hata we pia lilia Bwana. Kitu ambacho kinakusumbua, lilia Bwana. Mtu maskini alimlilia Mwenyezi Mungu na akamuokoa kutokana na tabu zake zote. Bwana hachagui ati hii tabu imenizidi. Tabu zake zote, tabu zake zote Bwana alimuokoa kutokana na tabu zake zote. Kwa hivyo we pale, kwani tabia kulilia? Ana wakati ambapo alikuwa anachekwa na mke mwenza Penina, alililia Bwana. Wakati watu wanalilia, watu wanakucheka, kwani wewe umerogwa? Chukua hiyo muda ya kumlilia Bwana. Wakati maisha yamekuponda sana, lilia Bwana. Cha pili, kitu ambacho unafaa kufanya, jitie moyo katika Bwana. Samueli wa kwanza, ukisoma Samueli wa kwanza 30 mstari ule wa 6, Biblia inasema Daudi alijitia moyo katika Bwana. Wakati maisha yamekufinya sana, jitie moyo katika Bwana. Kuna wale wanajitia moyo kwa kwenda kwa waganga, kwa kwenda kwa wachawi, kutafuta zile irizi. Nataka nikuambie, wakati mambo yamekuendea mrama, jitie katika Bwana. Ambia Bwana. Kujitia moyo ni kufuata maandiko. Unafuata ahadi za Bwana. Unasema, Bwana, nitakuwa kichwa wala sitakuwa mkia. Utanibariki kijijini na katika mji. Utabariki kazi ya mikono yangu. Yaani unajitia katika Bwana kwa maandiko. Maana zile ahadi ni zako. Na Bwana ni mwaminifu kutimiza hizo ahadi zote. Daudi alijitia moyo katika Bwana. Mke wake amechukuliwa, wafanyikazi wake wamechukuliwa, watu wote wanalia, wamepoteza mali. Daudi alijitia moyo katika Bwana. Katika hiyo shida, katika hiyo tabu, katika hiyo dhiki, jitie moyo katika Bwana. Cha tatu, furahia. Furahia. Najua hii inakaa kama kinaya. Niko kwa shida nafurahia kwa nini? Niko kwa tabu nafurahia kwa nini? Nakandamizwa nifurahie kwa nini? Mungu amekuteua. Wewe ni mteule wa Bwana. Kwa hivyo wakati unapitia hiyo, jua kwamba wewe Bwana anakupenda. Bwana anakupenda sana. Na tunafaa tukue na hiyo iwe sehemu yetu. Wakati wa shida tukue na hiyo furaha. Maandiko yanatuambia kitabu cha Filipo 4:4, furahia katika Bwana kila wakati. Katika kila hali tufurahie Bwana. Kwa hivyo pia wakati usifurahie tu wakati Bwana anakubariki, pia wakati uko kwa shida, kuwa na nguvu ya kuambia Bwana asanti. Ambia Bwana asanti. Angalia Yakobo, tukisoma Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 na wa 4. Ndugu zangu, muwe na furaha mnapopatwa na majaribu mbalimbali, kwani mwajua kwamba imani yenu ikisha stahimili itawapatieni uvumilivu. Muwe na hakika kwamba uvumilivu wenu utawategemeza mpaka mwisho, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa chochote.
Kwa hivyo katika hiyo hali kuna kitu inatengenezwa. Katika hiyo hali tunaita character yako inakuwa shaped. Unakuwa na uvumilivu. Wakati wa hiyo shida unakuwa na ile roho ya kuwa na imani kwa Bwana. Kuna mambo inaendelea pale chini. Wakati uko na shida, mawazo yako inafunguka. Ndio maana Biblia tuambia kitabu cha Ayubu 36:25, 15 kwamba Bwana anatupitisha magumu ili tufunguke macho. Kwa hivyo wapendwa, nataka nikwambie, furahia katika hiyo hali. Kuna somo katika hiyo hali. Chochote unapitia, kuna somo Bwana anataka ujue. Ujue kuheshimu watu, ujue mapito ya watu, ujue watu wanapitia nini. Mungu anaweza kuruhusu poteze hiyo kazi, maana ulikuwa umejiinua. Kiburi ilikuwa imekaa kama uko kama anga, vile unatembea unatembea kama ndege, maana kiburi imekujaa. Bwana anaweza kuchukua hiyo kazi ili ukuwe na unyenyekevu. Ndio natuambia furahie, maana pale utapata uvumilivu na utakuwa mkamilifu mbele za Bwana. Nataka nikwambie ukuwe na nini? Ukuwe na uvumilivu. Yakobo anatuambia inaleta uvumilivu, na Yesu anatuambia, Yesu anaelewa kwa hii maisha yetu tutapitia mapito magumu, tutapitia msimu ambaye maisha itatufinya sana, maisha itatufinya sana, lakini kitu ambacho tunahitaji tukuwe na subra. Ukisoma Mathayo 24 mstari ule wa 13, Yesu anasema wale ambao watavumilia hadi mwisho watakombolewa. Wakati huu mahali ambapo kuna pesa ni vitu ambavyo havina uungu, vitu ambavyo vinaleta pesa, na kuna msukumo, unaambiwa wewe utasalia umesota, tufanye biashara, tuende hapa, vitu ambavyo havina utukufu. Yesu anakuambia yule ambaye katika hiyo mfinyo wa maisha atavumilia atapata ukombozi. Kwa nini uvumilie? Kwa nini usimame wima wakati huu? Wakati huu unapitia haya, maana Bwana atafungua njia. Mathayo, ukisoma Mathayo waraka wa kwanza sura ya 10 mstari wa 12 hadi 13, anasema kuna majaribu ambayo ni geni kwa binadamu. Kila majaribu ni ya kawaida, na Bwana atafungua njia uweze kuepuka. Kwa hivyo katika hiyo ugumu, Bwana atafungua njia. Utakuwa unakosa chakula, Bwana anasababisha tu hali, anasababisha mtu akupe kazi. Hiyo ni njia Bwana anapeana. Mungu atafungua njia. Anasema kitabu cha Isaia, anafungua njia jangwani na analeta maji nyikani. Anafanya mambo mapya. Kwa hivyo kuwa na imani kwa Bwana. Ujue kwamba Bwana ako pale karibu nawe, ako karibu sana nawe. Ukisoma kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 18, Biblia inasema Bwana ako karibu na wale ambao maisha imewafinya, wale ambao maisha imewabonda. Bwana ako karibu nao sana. Biblia inasema Mwenyezi Mungu yu karibu na waliokufa moyo, waokoa wote waliokata tamaa kabisa. Hadi watu ambao maisha imewafinya, watu ambao moyo wao imeumia, watu ambao wamesononeka. Biblia inatuambia Mwenyezi Mungu yu karibu na walio kufa moyo. Mungu ako pale tu, si hata amekusahau. Mungu ako pale karibu nawe. Mungu ako karibu nawe kabisa. Kwa hivyo nataka ujitie moyo, ujue kwamba kuna zawadi kwa wale ambao wataistahimili, kwa wale ambao hawataanguka katika imani. Kuna tuzo Bwana anaenda kukupa. Na hii tuzo nataka turejelee mahali ambapo mnapenda sana, aswa Mnaitumia kwa wafu. Lakini inafaa ujue hii kuandikiwa tu mtu yoyote. Utapata kwa magazeti, utapata kwa majeneza, utapata kwa zile vijitabu vya matanga vimeandikwa maneno haya. Hata yule mtu ambaye hajakanyaga kanisa, utaona zile mabango ziko na hii maandishi. Na pia tumekuwa tunapoteza watu wengi kwa hizi siku ambao tumekuwa nazo. Timotheo wa pili 4:8. Biblia inatuambia, na sasa imebakia tu kupewa tuzo la ushindi kwa maisha ya uadilifu, tuzo ambalo Bwana hakimu wa haki atanipa mimi siku ile, na wala si mimi tu, ila na wale wote wanaotazamia kwa upendo kutokea kwake. I have fight a good fight. I have finished the race. I'm waiting for the crown. Wewe hujaenda kanisa, vita gani umepigana? Hujafanya kazi ya huduma, hujaleta mtu kwa Mungu. Tulikuwa unaenda kanisani, ulikuwa unaenda lock. Na unasema umepigana vita vizuri. Mtu mwadilifu, man of integrity. Mtu hata ukuwe rais, vita vyako bila ukuwe mtu ambaye si mwadilifu na si mwajibikaji, unaenda motoni. Hata tukuandikie aje, you have fight a good fight, you have finished the race and you are waiting for the crown. Motoni na kungoja. Kazi ambayo unafanya wakati huu litakupa taji. Uadilifu wako litakupa taji. Kupenda haki ndio itakupa kazi. Hakimu wa haki atanipa mimi siku ile, na wale wote wanaotazamia kwa upendo kutoka kwake. Wale ambao wamejiunganisha na Bwana ndio watapata hitaji. Kwa hivyo ile wakati ambapo uko na msukumo wa mawazo, maisha yako imekubonda, nataka nikutie moyo, uwe mwadilifu, uwe mwajibikaji na upende haki. Unajua ndio wakati ambapo watu wanaacha uadilifu. Maana ya shida, unaacha uadilifu, unaanza kujiuza, unauza mwili wako, unaingilia biashara ambazo hazifai, unaanza mambo ya ufisadi. Maana unakumbuka mahali umetoka, hutaki kurejea pale. Unataka kuiba mpaka vijiko za bunge, kila kitu naiba, wanasema unapita nayo, utakosa taji ya milele. Kwa hivyo nataka nikuambie leo, jitie moyo katika Bwana. Siku ya leo, katika hiyo hali mgumu, taifa dunia kote wanapitia magumu, uwe mwadilifu, uwe mwenye haki na umpende Bwana. Wale ambao wanampenda Bwana, Bwana atawaokoa. Wale ambao wamejiunganisha na Yesu watapata ukombozi. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema, Mungu akuhifadhi hadi wakati mwingine.